Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Watu walikuwa wanasema kama bwana wewe ulikuwa unatumika na Yanga hivi goli la Kaseke, lakini leo tunaona umejisaisha na umeonyesha kiwango bora kabisa.
Cha kwanza nataka nimshukuru Mwenyezi Mungu kanisimamia vyema, nimeweza kucheza dakika zote 90 pasipo majeraha makubwa yoyote yale. Lakini mchezo uliopita wengi sana walikuwa wanazungumza kuhusu maneno mengi kuhusu goli la Kaseke, lakini ni maneno mengi yalikuwa hayana ukweli ndani yake. Umeona? Kwa sababu mimi kila mechi naifanya kuwa fainali, sio kwamba yale magoli nayoruhusu hasa mechi zilizopita ninapenda, hapana. Na umezungumzia kuhusu save nne nilizozifanya, lengo langu alikuwa hilo tu, lengo langu nilikuwa nataka wasipate goli lolote, lakini imetokea bahati mbaya, tumejisahau, hasa kipindi cha pili tumeshindwa kuheshimu Yanga, ndio maana umetuadhibu hayo magoli 4.
Ndio ile penalti ya Fiston ulidaka, ulikuwa unamuona, ulimuotea tu ama ulimuona upigaji wake uko vipi na ukaanza kuidaka?
Hapana, the way alivyokuwa anapiga penati, alivyokaa pindi hajapiga penati, nilimsoma. Umeona? Kwa sababu mchezaji anapotaka kupiga penati, ukaji wake na mguu anavyoweka wakati wa kupiga penati, nikawa nimemsoma. Ndio maana nikawa nimeenda ule upande.
Ndio goli la mwisho wakati mnafungwa ulilala chali, uliumia ama ni kutokana na ile effort uliyofanya katika mchezo wa leo mliamini mtaibuka na ushindi?
Hapana, niliumia sana kwa sababu dakika 90 zote tumefanya kazi, lakini zile dakika za nyongeza tumeshindwa ku maintain ule ushindi wetu. Liliniuma sana of course, ndio maana ikapelekea nikalala chini. Tuombe uzima, yote yanawezekana.
Tayari Mbise, una kiwango kizuri sana, hasa unadaka vizuri sana. Tutegemee kukuona tena ligi kuu au tutegemee kuona ilipo Mwadui na wewe upo?
Yote yanawezekana, lakini kikubwa ni uhai, tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu. Basi naamini mtaniona tena VPL.
Mbise, golikipa yupi anakuvutia sana hapa Tanzania bara?
Ni magolikipa wote wananivutia kwa sababu magolikipa wote tuko sawa, sema tunapishana umakini tu. Yeah.
Mbise, nikutakie neno la mwisho kwa mashabiki wako.
Mashabiki wangu wazidi kuniunga mkono, wazidi kuniombea kwa Mwenyezi Mungu, yote yanawezekana. Ndio.
Nikushukuru Mbise.
Asante sana.